Karibu mtazamaji katika taarifa za michezo. Maandalizi ya mashindano ya karate ya Afrika Mashariki yameshika kasi hapa Nairobi. Timu ya taifa ya karate imeendelea na mazoezi yake tayari kwa mapambano kutetea hadhi yake ya taifa na kutoa mataji. Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano hayo ambayo timu ya taifa ya Afrika Kusini imealikwa. Mashindano hayo yataandaliwa ugani Nyayo hapa Nairobi Jumamosi wiki ijayo. Rais wa shirikisho hilo la karate George Kithi ameeleza matumaini ya Kenya kutamba.
On my side, I played both kata and kumite. Kata is the demonstration, like the beauty of karate, and then kumite is now the application, the self-defense one, the one that people think now is the fight thing. So that's what I've been working on it, and I'm sure I'm going to do good, yeah.
We are expecting quite the team from the country and also East Africa. This championship is first edition of East Africa region tournament, which we have combined with the Kenya Open Championship. And we intend to have this East African Championship in all our East African region.
Kumekuwa na maandalizi kwa muda sasa. Tulishughulika katika kombe la dunia ambao ulikuwa Japan mwezi wa 10 uliopita, na tulijifunza mambo mengi. Kwa sasa tunajitayarisha kwa mashindano tofauti tofauti. Ya kwanza ni the East African Open Karate Championship ambayo itakuwa Nyayo tarehe 30. Pili ni kwamba tunatumia zoezi hilo la maandalizi hayo ya tarehe 30 mwezi wa Novemba kwa maandalizi ambayo yamefanywa kule South Africa kwa African Cup ambao ni kombe la Afrika nzima katika mchezo wa karate ambao utafanyika Johannesburg, South Africa. Hivyo ni kati ya mikakati ya wana karate kujaribu kuwa na mshiko mzuri.
Maandalizi ya mbio za Iten Marathon yamefika kilele chake. Mbio